Nami. Naam, tukiendelea kwenye taarifa hizi tuzamie hili ambapo azma ya aliyekuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho kuwania kiti cha urais ifikapo mwaka 2027 imepata uungwaji mkono na baadhi ya viongozi waliochaguliwa Pwani, huku wakimtaka Raila Odinga kumpokeza Joho bendera ya ODM kama mgombeaji. Haya yalisemwa huko Voi katika zoezi la kutoa chakula kwa jamii ya Waislamu, kama Hezron Kimari anavyoarifu kutoka Voi.
Na tangu aliyekuwa gavana wa kwanza wa Mombasa Ali Hassan Joho alipotangaza ari yake ya kuweza kuwania nafasi ya urais ifikapo mwaka 2027, amekuwa akiendeleza tu ziara zake katika baadhi ya kaunti za Pwani kutafuta uungwaji mkono. Na kaunti ya mwisho ambaye ameweza kuzuru hivi karibuni ni kaunti ya Taita Taveta, ambapo aliweza kupata uungwaji mkono na baadhi tu ya viongozi waliochaguliwa. Na hivi sasa pia tupate kauli ya baadhi tu ya viongozi hao.
Sisi tushikane pamoja. Sasa hivi sasa ukiangalia kona yote ya pwani hii, anayejulikana mbele zaidi ni Hassan Ali Joho. Anayejulikana kwa mbele, kwa ujasiri, kwa kusimama imara, ajulikana ni yeye. Kwa nini tusimpe nguvu yeye naye awe katika meza ya kugawanya keki? Tusingoje tugawanyiwe sisi keki. Hata nimewaeleza kule Voi, hata Mombasa niliwaeleza. Mwajua sisi katika keki huwa tuko wapi? Katika keki sisi tuko dirishani, watu wako ndani.
Maana hakuna wakati tumepata mtu wa pwani ambaye anapigania urais. Na unajua yeye ni mkarimu. Unaona tulipomfuata na hii timu akakubali kutuletea chochote. Na pia ni mtu mjasiri, hana uoga. Mmeona alipitia mambo mazito wakati wa enzi ya serikali ya Uhuru, lakini hakubadilika. Kwa hivyo ninaomba tuendelee kumwombea hata wakati wa Ramadhani. Tumkumbuke gavana wetu tafadhali, ili Mungu akaweze kumpatia kibali, ili tukaweze na sisi kujivunia kama wengine wanavyojivunia huko, wa mlima, wa Rift Valley huko, wa wapi, maana wako na mtoto wao State House. Tapokuwa na mtu wetu pale, unajua ni mengi tutayapata.
Na kumtoa yeye na serikali yake haitaki mtu goigoi, yataka mtu ng'ang'ari mbaya sana, yataka mtu ambaye yuko tayari kwa lolote. Wakimletea noma alete noma, wakimletea mbaya alete mbaya, akileta ufyonzi tumletee ufyonzi. Kwani iko shida? Si tumesimama sisi? Si ni wanaume kamili? Si akili tunayo, mdomo tunao, elimu tunayo, uwezo tunao, ufahamu tunao, utatuambia nini? Tumeelewana? Lakini hayo yote mpaka tukubaliane sisi kwanza, jimbo letu la Pwani tusimame imara, tusimame kama kitu kimoja na tuache kugawanywa. Safari hii nataka niwaambie, tutakwenda kama kitu kimoja. Tumeelewana? Tutakuja tukae maeneo kwa maeneo, tuunganishe watu wetu na tutoke nje ya jimbo letu. Na mimi nawaambia jamani,
Sisi tunamwambia Baba Raila Amolo Odinga, sisi umetuenzi miaka yote watu wa Pwani, na sisi tumekuenzi, tumekupenda, kura zetu sisi tumekupa kwa umoja. Na sasa tunakuombea Mungu uende kule African Union, Mwenyezi Mungu amjalie kwake iwe minalfaizin. Lakini sasa tukirudi hapa nyumbani katika chama cha ODM, tunamwambia baba, hiyo bendera hachukui mwingine, ile mtoto wako kipenzi Hassan Ali atuachie bendera baba. Sisi tumempa mapenzi ya kutosha, tumekufa naye mpaka mwisho, yuenda AU toka anze kusimama. Wapwani wote tumekuwa tukimpigia baba Raila Amolo Odinga. Sasa ni wakati Ocean ilimpa support, na sisi tunataka Lake naye itupatie sisi support watu wa Ocean.
Na nawaomba na nawasihi, kuna Uwezo Fund ambayo haina riba. Uwezo Fund ukipewa shilingi 100 unarudisha 100.
Na Uwezo Fund ni ya serikali. Mimi juzi tumetoa karibu milioni 5 pale Voi. Naliona vikundi vingi sana vya kina mama, na nilipowauliza kwa nini, wakasema wakimama Waislamu, wakaambia hii kwa sababu haina riba. Kwa sababu haina riba Uwezo Fund, na ni ya Wakenya wote, na wasihi, maanake ni ya wamama, vijana na walemavu. Na wasihi na nyinyi muende mkachukua ile pesa pia, na sisi jamii yetu iweze kuimarika kama jamii zingine.
2013 ikaja akapita kama gavana. 2017 ikaja pale ndo akafagilia kabisa akapita. Bas mimi sitaongea mengi, lakini hii safari leo tulivyotoka Mombasa tukija hapa, mimi nilikuwa najua ndugu yangu Hassan Ali Joho alikuwa anakuja kutabaruk kile kidogo ambacho amewapatia watu wa Mombasa, akatenga na kile kingine akasema wacha waletee ndugu zake wa Voi hapa kidogo, na nyinyi pia mupate futari mkifungua mwadhini pia, hata kama ni kidogo. Kama kuna jirani yako unaona hakupata, pia wewe unaweza mganyia kile kidogo. Hivyo ndo Kiislamu tunafundishwa, na mtuombee Mungu.
Naam, ndio kauli za viongozi wa kisiasa hapa Pwani wakiwa wanamuunga mkono Ali Hassan Joho katika azma yake ya kuwania nafasi ya urais mwaka 2027. Lakini cha mno ni kwamba wanamuuliza Raila Odinga, kiongozi wa chama cha ODM, aweze kumkubalia na kumpatia bendera Joho aweze kupeperusha wakati anapowania nafasi ya urais ifikapo mwaka 2027. Na vile vile haya pia yalifanyika akiandamana na utoaji wa chakula kwa jamii ya Waislamu katika eneo hili la kaunti ya Taita Taveta katika wakati huu, wakati wa mfungo wao wa Ramadhan. Naam, nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Na sasa tuangazie taarifa kuhusu ufugaji wa samaki eneo la Kati.